Huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake iliyopo Goba Center, Dar es Salaam, chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshuan, wanakukaribisha katika ibada mbalimbali. Siku ya Ijumaa ni saa 10 kamili jioni na Jumapili ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Ili kufika katika huduma ya RGCM popote pale unapotokea katika jiji la Dar es Salaam, panda daladala zinazoelekea Goba na ushuke kituo cha Goba Center. Unaweza kufuatilia ibada zetu kupitia YouTube account ya RGC Ministry. Kwa mawasiliano tumia namba 0764711544. Karibu katika huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake, ambapo wengi hufunguliwa na kuponywa.
Receive your sight.
Pokea kuona.
Macho ya rohoni yanafunguliwa.
The spiritual eyes.
It is a time. Anga limefunguka kwa ajili ya wewe kupaa. Huu ndio wakati wenyewe. Go! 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 New dimension. Let it go arise. Rebraka paradia. If you can speak in tongues, speak in tongues. Nguvu bado ipo, nguvu bado ipo. Inapita hadi kule mwisho, hadi kule mwisho. Unajazwa. Can you raise up your voice and receive the power of the Holy Ghost? Rabakatanda rabakai, rabakashonda raba. Oh yes. Somo langu leo ni kwa ukumbusho wangu.
My lesson today is for my remembrance.
Hata saa ilipofika, aliketi chakulani, yeye na mitume pamoja naye. Akawaambia, nimetamani sana kuila Pasaka hii pamoja nanyi kabla ya kuteswa kwangu. Kwa maana nawaambia ya kwamba siili tena hata itakapotimizwa katika ufalme wa Mungu. Akapokea kikombe, akashukuru, akasema, twaeni hiki mgawanye ninyi kwa ninyi. Maana nawaambia ya kwamba tangu sasa sinywi mazao ya mzabibu hata ufalme wa Mungu utakapokuja. Akatoa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa, akasema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. There is where my message come from.
Hapo ndipo ujumbe wangu unatoka.
Ujumbe wa siku ya leo
The message today
ni kwa ukumbusho wangu.
is in remembrance of me.
Jambo la kwanza, ufahamu wa meza ya Bwana
The first, understanding of the feast of the Lord
ndio unaotupa nguvu.
is the one which empowers us.
Watu wengi wamekuwa wanashiriki meza ya Bwana kidini.
Many people have been sharing the feast of the Lord religiously.
Hello? Wanashiriki meza ya Bwana
They partake of it
kidini tu, wala hawana ufahamu
only religiously. They have no understanding
juu ya kile wanachokifanya,
about what they are doing,
lakini wanashiriki.
but they partake.
Siri ipo katika ufahamu ulioupata.
The secret is in the understanding that you receive.
Kwa unaposhiriki meza ya Bwana ukiwa na ufahamu,
So you partake in the feast of the Lord with the full understanding.
hiyo ndio nguvu yako.
That is your strength.
La sivyo utakunywa kama unavyokunywa vitu vingine,
Otherwise, you drink like you drink other things,
ama utakula kama unavyokula vitu vingine.
or you'll eat just as you eat other things.
Kwa hiyo siri ipo katika kile ulichokijua
So the secret is in what you have known about the feast of the Lord.
juu ya meza ya Bwana. Nimemsikia mhubiri wa sadaka akiwaambia
I've heard the preacher of the offerings telling you,
usishiriki kama dini.
don't partake as religion.
Yamkini umeshiriki huko ulipotoka na leo ni mara ya kwanza au mara ya pili kuja hapa.
Peradventure, you've been taking it to where you came from. This is your first time here.
Siri ipo katika kujua
The secret is in knowing
ufahamu ulionao juu ya meza ya Bwana.
your understanding about the feast of the Lord.
Meza ya Bwana ni nini?
What is the feast of the Lord?
Kwa nini Mungu anaagiza, anasema ifanyike kwa ukumbusho wake?
Why God command to be done in his remembrance.
Unaposhiriki ukiwa na ufahamu,
When you partake with the understanding,
inakuwa inafanya kazi kwenye maisha yako.
it works in your life.
Lakini ukinywa kama unakunywa tu, unakula kama unakula,
But if you drink as you drink, you eat as you eat, nothing is going to work out.
hamna kitu kitafanyika. Jambo la pili, meza ya Bwana ni agizo la Bwana mwenyewe.
The second point, the feast of the Lord is a command of the Lord himself.
Alisema fanyeni hivi.
He said, do this.
Bwana alitoa maagizo mengi,
The Lord gave a lot of instructions.
lakini moja ya maagizo ambayo aliyaacha kwa kanisa
One of the commands he gave the church, he said,
akasema fanyeni hivi.
do This
Ni maelekezo ya Bwana mwenyewe.
is instruction from the Lord himself.
Si Paulo alisema,
Not Apostle Paul said, not Apostle Peter said.
si Petro alisema. Na ndio maana kanisa likiacha kushiriki mwili na damu ya Yesu, maana yake limekiuka maagizo. Anasema fanyeni hivi.
He says, do this.
Hebu mtu mmoja apige kelele aseme fanyeni hivi.
Fanyeni hivi.
Kwa nini leo mnakula mwili wa damu ya Yesu? Fanyeni hivi.
Why do you partake of the flesh and blood of Jesus? Do this.
Kwa nini mnakunywa damu mnasema ni damu?
Why do you drink the blood and say that is the blood?
Fanyeni hivi.
He says, do this.
Sio maparoko ama wachungaji walijifungia wakasema tuanze kula. Yesu mwenyewe akasema fanyeni hivi.
Not parish priest or pastor said this. Jesus himself said, do this.
Je, mtumishi ni utaratibu wa kanisa? Hapana, fanyeni hivi.
Is this your order? Say no. He says, do this.
Je, ni wajanja walikaa wakapiga Yesu mwenyewe akasema fanyeni hivi. Paza sauti, sema fanyeni hivi.
Fanyeni hivi.
Kwa hiyo ni maelekezo ya Bwana mwenyewe.
So this is the instruction of the Lord himself.
Ameagiza Mungu mwenyewe.
He ordered himself.
Jambo la tatu, agizo hili lilikuwa kwa ajili ya wanafunzi wake ama kwa ajili ya waliomwamini.
The third point, this instruction was for his disciples, or for those people who believed him.
Meza ya Bwana, mwili na damu ya Yesu,
The feast of the Lord, the body and the blood of Jesus,
ibada hiyo ni maalum zaidi kwa walioamini.
especially to believers.
Tunaona maandiko yanasema aliwaita wanafunzi wake.
The scripture says he called his disciples.
Tena anasema wale waliokuwa pamoja naye.
He said those 12 who were with him,
Alafu akawashirikisha mwili na damu yake.
and he made them to share that there is a body and blood.
Ibada hii takatifu kwa sehemu kubwa ni ya muhimu na ina nguvu kubwa kwa ajili ya waamini.
This holy service, to large extent, is important, and it's got great power for believers.
Okay. Wengi hawanielewi. Wengine simetoka kwenye dini fulani. Kuna dini ambayo ushirikishwi.
You come from religion, there's some religion you don't partake. In some religion you don't partake.
Ufahamu ile dini ya kwenu?
Don't you remember your own religion?
Uli. Hata kama umejikuta hapo kanisani, unasikia tu tangazo, wanaokula leo
Even for first time they announce those who partake
ni wale waliofanyeje? Waliojiandaa. Asante sana.
or those who prepared.
Hujasikiaga namna hiyo? Kwa nini huwa wanasema namna hiyo?
Why do they say like that?
Sio kwamba wanakosea.
Not they're making a mistake.
Na saa zingine unaweza ukaenda lakini wakasema leo wanaokula ni wale waliojiandaa. Unajiuliza maandalizi yapi hayo?
And sometimes you hear they are saying, those who partake are those who prepared. You ask yourself, what kind of preparation is that?
Kuna aina ya maarifa juu ya meza ya Bwana kanisa linatakiwa lifundishwe na walielewe.
There is a kind of knowledge about the feast of the Lord the church has to be taught.
Mwili na damu ya Yesu una maana kubwa kwa walioamini.
The body and the blood of Jesus is more meaningful to believers.
Do you know why?
Unajua kwa nini?
Because they have already accepted the works of the cross.
Because wameshapokea kazi ya msalaba.
Wao ni sehemu ya matokeo ya msalaba.
They are part and parcel of the outcome of the work of the cross.
Jambo la nne, mambo matano yanayotokea unaposhiriki meza ya Bwana kama kanisa uliamini.
The fourth, five things which are the outcome of partaking in the feast of the Lord.
Hapa ndo nataka unisikilize kwa makini sana. Mambo yanayotokea
Things which come to happen
unaposhiriki mwili na damu ya Yesu
when you partake of the body and blood of Jesus with the knowledge.
kwa maarifa, mambo matano.
There are five things.
Jambo la kwanza, unajua kushiriki mwili na damu ya Yesu kuna matokeo ya jumla,
The first, do you know, partaking of the flesh and blood of Jesus, there are general outcomes,
lakini kuna matokeo ya mtu mmoja mmoja.
but there are these particular kind of outcomes.
Kwa nitakapokuwa nafundisha haya mambo matano, maana yake kuna vitu vinakutokea wewe mwenyewe personal,
As I'm teaching these five, it means there are things which happen to you personally,
lakini kuna vitu vingine ambavyo vinatokea wote kwa pamoja kama ujumla.
but other things are general to all people.
Jambo la kwanza, kila unaposhiriki mwili na damu ya Yesu Kristo,
The first, every time you partake of the flesh and blood of Jesus Christ,
unauishwa roho yako.
your soul is revived.
Mungu hufanya upya roho za watu
God makes new souls of people
ndani ya muamini
with inside the believers.
kila anaposhiriki mwili na damu ya Yesu Kristo.
Every time they partake of the feast, unafanya kuwa mpya katika roho yako.
You are renewed in your spirit. Kumbuka, roho zetu ndizo zinahusika na ibada.
Remember, our souls are involved in the service.
Na roho zetu ndizo zilizobeba umilele wetu.
And our souls are the ones that are carrying our eternity.
Kwa hiyo Yesu alipowaelekeza mitume
So when Jesus instructed the disciples,
akawaambia, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
and he told them, do this in my remembrance.
Nini alikuwa anamaanisha?
What he meant?
Alikuwa anamaanisha ibada hii ni kwa ajili ya kuuisha roho zao.
He meant this service is for renewing their souls.
Yule ambaye roho yake imechoka,
The one whose soul is down,
yule ambaye roho yake inatapatapa.
the one whose soul is not okay.
Zaburi 51 anasema, uniumbie moyo safi, kisha uifanye upya roho iliyotulia.
Psalm 51 says, create in me a clean heart and create in me a steadfast spirit.
Roho iliyotulia.
A steadfast spirit.
Mungu ni roho, nao wanaomwabudu imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
God is a spirit. And those who worship him must worship him in truth and in spirit.
Kwa hiyo kanisa linaposhiriki mwili na damu ya Yesu Kristo,
So when the church partake of the flesh and blood, their souls are renewed.
roho zao zinauishwa. Sehemu ya ibada na sehemu ya umilele.
A part of the service and the part of eternity.
Pia kilisema sehemu ya ibada
Sehemu ya ibada na sehemu ya umilele.
na sehemu ya umilele. Ibada yako iko wapi?
Where is your service?
Rohoni.
In the spirit.
Umilele wako uko wapi?
Where is your eternity?
Rohoni.
In the spirit again.
So Mungu anaporuhusu shiriki meza ya Bwana,
So when God allowed you to partake of the feast of the Lord,
maana yake anafufua nafsi, anafufua roho yako.
it means it's renewing your soul.
Ndio maana kuna watu wataanza kuona roho zao zinamwelekea Mungu,
That's why some people begin to see their souls are moving towards God.
nafsi zao zinamwelekea Mungu.
Their spirits are towards God.
Kwa sababu hili sio tukio la kula ushibe.
Because not the issue of eating and getting filled.
Hili sio tukio la kunywa ukate kiu.
It's not drinking to quench your thirst.
Hili ni tukio ambalo linatumwa kwa ajili ya kuiuisha roho ya mwanadamu.
This is the event to renew human soul.
Saa ipo na saa ndio hii.
The time is, and now it is, the worshippers of the Lord must worship him in truth and in spirit.
Wamwabuduo Bwana watamwabudu katika roho na kweli. Ili uwe mtu wa kiroho, lazima ujue ya kwamba kuna saa tunauishwa roho zetu.
For you to be a spirit man, you must know there are times our souls are renewed.
Na ndio maana ukipitwa na ibada ya meza ya Bwana kanisani, usikubali ipite kawaida.
And that's why
Inaweza ikachukua tena miezi 4 baadaye, lakini hapa katikati kuna mahali utafika roho yako haijauishwa.
don't allow this kind of service to bypass you. It will come a point your soul is not renewed.
Mtu anaanza ghafla,
A person suddenly begins, the soul encounters God.
roho yake inakutana na Mungu, maisha yake ya kimaombi yanauishwa.
The life of prayer is renewed.
Unajua roho i radhi. Yaani Yesu alisema roho i radhi lakini mwili ni dhaifu. Kuna watu ambao roho imekufa na mwili umekufa.
Some people, the soul is dead and also the body is dead.
Mungu anataka roho yako iwe radhi.
God wants your soul to be willing about prayers.
Kwa habari ya maombi, roho yako iwe radhi.
Your soul to be willing about prayers,
Kwa habari ya mifungo, unanisikia?
about fasting.
Roho yako iwe wazi.
Let your soul be willing.
Roho i radhi.
My soul is willing.
Yesu anasema roho i radhi,
Jesus said, my soul is willing, but my flesh is weak.
lakini mwili wangu ni dhaifu. Kuna watu ambao roho zao ni dhaifu,
Some people's souls are weak,
jumlisha na miili yao ni dhaifu.
plus their body weak.
Kwa nini hujaja kanisani?
Why haven't you come to church?
Yaani nilikuwa najisikia ovyo kweli.
I just felt bad.
Ukikutana na roho iliyouishwa.
When you meet a soul that is revived on Sunday, the soul is pushing him, go and get the front seat, because the soul is renewed.
Hey, ni siku ya Jumapili. Roho inamsukuma wahi kiti cha mbele, maana roho imeuishwa. Tuna mtu ambaye roho imeuishwa, ni saa ya utumishi wake mbele za Mungu, anasikia hatulii.
When a person with a renewed soul, the time of ministry before God, if he can't rest, because the soul
Kwa nini? Roho yake imeuishwa, inasukuma kwa habari ya Mungu na kwa habari ya utendaji wa kimungu.
is renewed, is pushed about God and about working of the God.
Ukishaona unaanza kujisukuma kwenye mambo ya kimungu,
When you see yourself beginning to push yourself things of God,
maana yake eneo la roho limeshashambuliwa.
that means the area of soul is attacked.
Si moyo, roho kwanza.
It's not the heart, the soul first.
Roho imeondolewa utayari.
The willingness is removed from the soul.
Anasema roho hii radhi, huku ndani niko sawa, lakini mwili wangu ni dhaifu.
He said, the soul is willing. That means it's okay. But my flesh is weak.
Sasa kuna watu ambao roho ni dhaifu
Some people, their soul is weak and the flesh is weak.
na mwili ni dhaifu, lakini kwa damu ya Yesu roho zinatiwa nguvu, zinakuwa hai, zinakuwa tayari.
But the blood of Jesus, souls are empowered. They become alive. They become willing.
Amos Kaya Bosai. Leo nitakuonyesha kwa nini wachawi wako tayari hata wakamatwe uchi.
Today I'll show you why wizards are ready to be taken naked.
Kwa nini hawaogopi?
Why are they found
Wako tayari hata waruke na ungo juu.
not afraid? They can go up with ungo.
Maana wameshamaliza mahali ya meza yao.
Because they have finished their place where they take blood, they drink blood, they eat human flesh.
Huwa wanakula damu, wanakunywa damu, wanakula na nyama, roho zao zinauishwa.
Their souls are renewed.
Kwa nini wachawi wanakunywa damu?
Why the witches take human blood?
Kwa sababu unajua ya kwamba uhai upo kwenye damu.
Because they know life is in blood.
Na ndio maana ukikatwa labda na kitu damu zikatoka unakufa.
That's why when something cuts you and you are bleeding, you might die.
Kwa nini? Uhai upo kwenye damu.
Because the life is in the blood.
Kwa hiyo kuna wakati wachawi, nitakufundisha hapo mbele, wachawi wanapotaka kufanya kazi kwa nguvu wanaongeza ushirika muovu.
So there are times witches, when witches want to do something, they add wicked fellowship, they add sacrifice, they add blood and body to eat.
Kwa hiyo wanaongeza dhabihu, wanaongeza damu za kunywa, wanaongeza miili ya kuila. Wanapokunywa zile damu, wanapokula ile miili, wanauisha roho zao.
When they bleed the blood, when they eat the flesh, they renew their souls.
Wewe unapitwa kanisani na meza ya Bwana, unaona kama ni afadhali Mungu atanipa wakati mwingine.
You miss the feast of the Lord in the church, you say, okay, God will give you another chance.
Wewe
You don't know what you're doing.
hujui kitu.
You don't know what you're doing.
Roho inauishwa.
Soul is renewed.
Zaburi ya 51:10.
Psalm 51 and verse 10.
E Mungu, niumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu.
Create in me a clean heart, O God, and renew a steadfast spirit within me.
Na nikukumbushe ya kwamba roho ya mwanadamu ikikutana na Mungu
Let me remind you, the soul of a man, when it encounters God, lives forever.
huishi milele. Biblia inasema hata kama wakifa wangali wanafanyeje?
The Bible says, even though they are dead, but they live.
Wanaishi. Kwa nini? Ile roho imekutana na Mungu.
Because that soul has encountered God.
Lakini roho ya mwanadamu isiyokutana na Mungu
But when the soul of man does not encounter God, when it dies, it dies.
ikifa imekufa. Maana jehanamu ni mauti ya pili.
Because Jahannam is second death.
Yaani kuna watu unakufa alafu ukifika mbinguni unakufa tena.
There are people who die. When you make heaven, you die again.
Ndio maana Mungu hawahurumii watu wa jehanamu,
And that's why God does not pity people in Jahannam, because Jahannam is second death,
kwa sababu jehanamu ni mauti ya pili. Kwa tafsiri ya kwamba Mungu akikutupa kule
meaning God throws you there, He has forgotten you.
ameshakusahau. Kwani watu wangapi ulikuwa unawapenda na wamekufa umewasahau?
How many people that you love so much, they died and you forget about them?
Hata kama ulikuwa unawapenda kiasi gani, mbona ukufukiwa nao?
No matter how you loved them, or you were not buried with them.
Yaani kuna watu wanalia mpaka wanafunga kibwebwe.
Some people are crying until they grieve themselves.
Hili limeniumiza sana. Safari hii anaanguka eti mpaka anazimia.
Some would mourn their beloved ones.
Haya, karibu tukuzike naye.
Now come, let's bury you with them.
Anaondoka pole pole. Usiniangalie bwana, si unanielewa? Haezi kubali kuzikwa na mtu, maana kifo hakikubaliki. Hamna mtu anakubali kifo haraka haraka.
No one accepts death just like that. So no one can be prepared to be buried with dead people.
Jehanamu
Jahannam,
ni mauti ya pili.
it is the second death.
Kuna watu wakifa wataishi tena.
Some people, when they die, they live again.
Kuna watu wakifa watakufa tena.
Some people, after they die, they die again.
Rudia nyuma yangu, sema kuna watu wakifa wataishi tena, na kuna watu wakifa watakufa tena.
Kuna watu wakifa wataishi tena, na kuna watu wakifa watakufa tena.
Kwa hiyo watu wanaposhiriki mwili na damu ya Yesu,
So when people partake of the flesh and blood of Jesus, the first, this person
jambo la kwanza, huyu mtu anauishwa roho yake.
is renewed in his soul.
Kwa hiyo utakuja kugundua kumbe kuwa wa kiroho kuna mfungamano mkubwa sana na mwili na damu ya Yesu.
You'll come to know. So being spirit man, it has got a great connection with the flesh and blood of Jesus.
Ni watu wa rohoni tu watanielewa nguvu iliyo juu ya mwili na damu ya Yesu.
It's also a spirit man who can understand the power behind the flesh and blood of Jesus.
Roho zinauishwa.
The souls are renewed.
Watu wanaanza kumpenda Mungu.
People begin to love God.
Watu wanaanza kumtafuta Mungu.
People begin to seek God.
Watu wanaanza kumwishia Mungu.
People begin to live for God.
Watu wanaanza kupenda uwepo wa Mungu.
People begin to love the presence of God.
Roho inakuwa iko haya haya kwa ajili ya Mungu, iko radhi kwa ajili ya Mungu.
The soul is live. The soul is willing for the Lord.
Roho i radhi,
The soul is willing, but the flesh is weak.
lakini mwili ni dhaifu. Usikubali
Don't ever accept
roho ikakosa kuwa radhi
that your soul not to be willing and also your flesh to reject totally.
na mwili wako ukakataa kabisa. Utasukumwa kwenye mambo ya kiroho,
You'll be forced in things of the Spirit.
utabembelezwa kwenye mambo ya kiroho.
You'll be flattered in things of the Spirit.
Kwa hiyo Mkristo aliye hai rohoni
So, a live Christian in the Spirit
ni Mkristo aliyetambua umuhimu wa mwili na damu ya Yesu Kristo,
is a Christian who understood the importance of the flesh blood of Jesus, because his soul will be revived.
kwa sababu roho yake itauishwa. Nataka ninapofundisha hapa, utaposhiriki utaona nguvu ya Mungu ishuke kwako.
I want, as you partake, I want to see you to see the power of God coming to you.
Jambo la pili haraka, nini kinatokea watu wanaposhiriki mwili na damu ya Yesu?
The second point, what happens when people partake of the flesh and blood of Jesus?
Utakaswa na kuumbwa upya mioyo yao.
They are sanctified and created anew.
Mioyo yetu ndio imebeba nia zetu, na ndio maana tunasema toba ni kugeuka kwa moyo.
Our hearts, they carry our willing. And that's why we're saying repentance is turning round of the heart.
Maana yake toba ni kugeuzwa kwa nia.
That means that repentance is turning round of the willing.
Na ndio maana toba sio maneno unayoyasema.
And that's why repentance is not about words you speak.
Toba ni mgeuko wa moyo uliobeba.
Repentance of changing of the heart that you are carrying.
Mwili na damu ya Yesu Kristo una nguvu kubwa ya kugeuza na kutakasa mioyo.
The flesh and blood of Jesus Christ has got great power to turn around and sanctify our hearts.
Kaa vizuri unisikilize. Kwa nini?
Why?
Kwa sababu moyo wa mwanadamu umebeba kitu kinachoitwa nia.
Because the heart of man carries what you call willing.
Na nia ni kitu cha muhimu sana.
And this willing is very important.
Nia ikichafuka
When this willing is distorted, and that means sin.
ndio tafsiri ya dhambi. Nia ikigeuka ndio tafsiri ya toba.
When this willing is turned around, it means repentance.
Na ndio maana toba ni kugeuzwa kwa nia,
And that's why repentance is turning round of the willing.
sio maneno huku unalia machozi.
It's not you speak words with tears.
Yaani kuna mahali nia yako ya ndani inageuzwa.
There is a point your internal willingness is changed.
Unasikia hichi kitu ni mwisho sasa, nilivyoiba ni mwisho sasa.
You feel the end. The way I've stolen, you feel inside of you.
Ndani yako unasikia nilivyozini na kufanya uasherati, nia inageuka yenyewe.
The way I have fornicated and doing all kind of idolatry. So the willing itself changes.
Huyu mtu akigeuka nia, anaposema mbele za Mungu na kusema ni rehemu, ni kama anatia muhuri kile alichomwambia Bwana.
When this one's willing is changing, when it's time before God is saying, God have mercy, it's like he's sealing what has told the Lord.
Sasa nisikilize hapa.
Now listen here.
Kuna vitu Mungu aliniambia hapa vigumu kidogo.
There are things God told me here, they are somehow tough.
Mioyo yetu ndio imebeba nia zetu, na nia ama dhamira zetu
Our hearts carries our willing and our conscience,
ndio mahakama kuu.
and that is the high court.
Dhamira
That conscience or that willingness is the high court than all other courts, than all other courts.
ama nia ni mahakama kuu kuliko mahakama zingine zozote. Unasema evangelist, unamaanisha nini?
You ask, what do you mean, evangelist?
Hey! Kwani maandiko yanasemaje?
What does the Bible say?
Wapendwa, mioyo yetu isipotuhukumu
Brethren, if our hearts do not judge us,
tuna ujasiri mbele za Mungu.
we have the confidence before God.
Paza sauti, sema wapenzi, mioyo yetu isipotuhukumu tuna ujasiri mbele za Mungu.
Wapenzi, mioyo yetu isipotuhukumu, tuna ujasiri mbele za Mungu.
Hii ni kukuonyesha ya kwamba dhamira zetu ni mahakama.
This to show you that our willingness is a court.
Umewahi kujikuta umemdanganya mtu,
Have you found yourself lying to somebody?
yeye amekuelewa, lakini huku ndani unajisikiaje?
He has understood you. But inside, how do you feel?
Kama umekufa, umekufa kidhamira, huwezi kusikia kitu cha kawaida, huwezi kujisikia chochote, utaona shwari tu.
If you are dead, if your conscience is dead, if your conscience is dead, you feel nothing.
Hii ni tafsiri ya kwamba umekufa.
That means you are dead in your conscience.
Yaani umempiga mtu saundi
You lied to somebody, and that one understands what you said.
na saundi imeingia, yaani imeeleweka vizuri kabisa, alafu usikii kitu ndani yako.
It's well understood, well balanced. You don't feel anything.
Madam, you are a dead woman.
Mama, hapo umekufa.
You are a zombie who are moving.
Ni msukule ambaye anatembea.
A walking dead.
Mfu anayetembea.
Mtu aliye hai
A living man in the spirit, when he does something wrong, they are judged.
katika roho anapofanya makosa anahukumiwa. Roho yake inamhukumu.
The soul is convicted.
Saa zingine anarudi anamwambia Mungu ni rehemu.
Sometimes come back and tell God, please have mercy.
Au saa zingine anaweza akaenda hata kwa mtu mwenyewe akamwambia naomba unisamee, ule ulikuwa ni urere, ni uongo ule.
Sometimes you go to a person and say, please forgive me. That was just your rere.
Umewahi kumwibia mtu asijue?
Have you stolen from someone and he's not aware?
Unajisikiaje?
And how do you feel about that?
Nataka nikuonyesha kwamba nia zetu ndio mahakama kuu.
I want to show you. Our conscience is the high court.
Unaweza ukaenda hata mahakamani, mahakimu wakasema tumekupima na kukudhibitisha ya kwamba haukuhusika, kaa vizuri, lakini nia yako ndani inakuonyesha ya kwamba we ni mwizi.
We can go there.
Hii ngoma umepiga wewe.
Even the judges can acquit you, but inside of you, you feel conviction.
Unasikia kuhukumiwa ndani, ingawa wamekwambia oh, you are free, you are free, you are free, but your heart
Although Wanaweza wakasema kabisa huna kosa, huna shida, lakini ndani yako.
He's telling you something. Nadhani muulize mtu yoyote, je, kuna mtu miongoni mwetu ambaye moyo wake haumhukumu juu ya chochote?
Is there anyone whose heart is not convicting you about anything?
Unajua kwa nini watu wengi wanatapeli watu?
Do you know why people con other people?
Wanapelekana hadi mahakamani.
People take to each other the court of law.
Halafu li jamaa linajua lenyewe ndo halina haki.
And the person know that yes, it's wrong.
Unanisikia? Yaani unagundua kabisa hii sio haki yangu.
You know, this is not my right.
Na wazulumu yatima hawa.
You know, I oppress these people.
Hello? Na mzulumu mjane huyu.
I scam this widow.
Nimeibia kanisa.
I steal from the church.
Nimefanya hivi na hivi.
I've done so and so.
Lakini usikii kuhukumiwa kwa sababu moyo umeharibika.
But there is no conviction in you because your heart is corrupted.
Mahakama kuu
The high court
ni moyo wa mwanadamu.
is the heart of man, is the conscience of a man.
Ni dhamira ya mwanadamu. Namaanisha nini, evangelist?
What I mean,
Dhamira yako itakuhukumu sasa mbele za Mungu.
your conscience will convict you now before God,
Na dhamira yako itakuhukumu hata baada ya hapa mbele za Mungu.
and your conscience will judge you later.
Yaani nisikilize. Yaani kuna watu wakifika mbinguni wao wenyewe kabla hawajaambia na jehanamu inabidi wanyooke.
Some people, when you go to heaven, before they serve God,
Dhamira inakuonyesha ya kwamba you don't deserve to be there.
your conscience will show you kwamba hutakiwi kuwa pale.
Nani anaelewa kitu nasema?
Who understand what I'm saying?
Hata ukajifyetua akili ukasema hamna shida naingia hivyo hivyo, Mungu atakwambia kwani mbona uelewi kinachoendelea?
No matter how you flash your mind,
Si unahukumiwa moyoni.
you
Unaambiwa kabisa moyoni.
are convicted in your heart.
Na ndio maana swala kuingia mbinguni sio swala tu la kuomba Mungu nisaidie, no.
And that's why the issue of making heaven is not about only asking for God to help you.
Hapo ulipokaa unashuhudiwa utaingia.
Where you are seated now, are you convicted that you'll be making?
Kama unashuhudiwa hauingii, amka.
If you're not convicted at all, wake up and make amends
Fanya matengenezo yanayozalisha toba ya kweli.
that it brings about the true repentance.
Moja ya kitu nataka nikwambie, ukweli wa Mungu aliye hai,
One of the things I want to tell the gospel truth.
hakuna atakayeotea kuingia mbinguni.
No one can guess making heaven and in living.
Uliutoa mwili wako na kwa kupigwa kwako tulipona.
You gave your flesh, and by your stripes were healed.
Katika jina la Yesu Kristo, kwa mwili huu
In the name of Jesus Christ, by this body,
ikawe ni alama ya uzima na baraka kwa watu wako.
let it be a sign of life and blessings to your children.
Unaweza ukachukua mwili wa Kristo na
You can take the body of Christ.
mikononi mwao wana damu yako, e Bwana.
In the hands of your bride, O Lord.
Naomba ukalithibitishe neno lako. Chukua damu ya Yesu.
Please confirm our heart, confirm our word.
Naona nguvu imeshuka juu ya mtu.
I see powers come upon you.
Saidia hao watu, lete hapa. Hadi kule mwisho, saidia walete tu hapa. Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Pokea nguvu juu ya huduma yako.
Receive power in your ministry.
Nenda ukafanye kazi ya Bwana.
Go and do the work of God.
Nenda ukashinde vita za kiroho.
Go and overcome spiritual warfare.
Nenda ukawe juu ya vita zote.
Go and be above in the name of Jesus.
Nenda ukashinde vita vya kiroho.
Go and overcome spiritual warfare.
Nenda ukawe mtu mkuu. Na damu ya Yesu ikutakase.
And the blood of Jesus consecrate you.
Damu ya Yesu ivunje vifungo.
Blood of Jesus break all the bonds.
Haona anguka, lete tu hapa. Weka mtu kwenye madhabahu, ondoka. Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Ninaona mtu akipewa nguvu.
I see someone being empowered.
Nguvu za kiroho.
Someone given spiritual powers.
Naona uvimbe kwenye tumbo la uzazi unaondoka.
I see fibroid is taken out.
Ninaona kichomi cha kishetani kinaondoka.
I see demonic arm strength is coming out.
Ninaona neema ya Mungu ikirudishwa.
I see grace of God being restored.
Unarudishwa tena mahali pasiri.
You are restored the sacred place.
Mahali pasiri pa maombi.
The sacred place of prayers.
Unarudishiwa nguvu ya kuomba.
You are restored the power to pray.
Unarudishiwa nguvu ya maombi.
You are restored the power of prayers.
Unarudishiwa macho ya rohoni.
You are restored spiritual health.
Unarudishiwa kipawa.
You are restored the gift.
Unapewa neema.
You are given the grace.
Ekelia mamotelia babosi atai. Uwepo wako ndiyo salama ya. Uwepo wako ni maisha ya. Natamani nikae. Mungu ananiambia mwambie nitaongea naye kwa lugha rahisi.
God says, tell him, I talk to him in a simple language.
Nasikia nywele zangu zinasisimuka.
I see my ear standing.
Malaika wa Mungu wako hapa. Nguvu za Mungu ziko hapa.
Angel of God are here. Power of God is here.
Hey!
Hey!
I can feel it.
Naweza kusikia hii.
Emo kilia mosi akai.
Huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake iliyopo Goba Center, Dar es Salaam, chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshuan, wanakukaribisha katika ibada mbalimbali. Siku ya Ijumaa ni saa 10 kamili jioni na Jumapili ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Ili kufika katika huduma ya RGCM popote pale unapotokea katika jiji la Dar es Salaam, panda daladala zinazoelekea Goba na ushuke kituo cha Goba Center. Unaweza kufuatilia ibada zetu kupitia YouTube akaunti ya RGC Ministry. Kwa mawasiliano tumia namba 0764711544. Karibu katika huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake, ambapo wengi hufunguliwa na kuponywa.
Receive your sight.
Pokea kuona.
Macho ya rohoni yanafunguliwa.
The spiritual eye.
It is a time. Anga limefunguka kwa ajili ya wewe kupaa. Huu ndio wakati wenyewe